Sana sana sana, nimefika nyumbani. Nianze kwa kuwaamkia wazee wangu. Wazee wangu shikamoni, kina mama shikamoni, vijana wenzangu mambo safi. Jamani, nimefarijika sana, nimefarijika sana kwa mapokezi mazuri. Nadhani sina haja ya kujitambulisha, niko nyumbani, lakini kwa sababu tunapaswa kujieleza, basi nitoe maelezo mafupi. Mimi naitwa January Yusuf Makamba, nyumbani kwetu mnapajua hapo Maezangulu, na nipo leo nimekuja sio kusalimia, sio kwenye msiba, sio kwenye sherehe, sio kwenye harusi, sio kwenye maulidi, sio kwenye ziara. Nimekuja kwa sababu moja, kuomba ridhaa yenu ndugu zangu, vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu, wanachama wenzangu wa CCM, kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 itakapofika siku chama chetu kinachagua mgombea wake, basi mnichague mimi ili niweze kupeperusha bendera ya chama chetu na kukipatia ushindi mkubwa, ushindi mnono wa kihistoria kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Kazi ninayofanya sasa ni msaidizi wa rais hotuba Ikulu. Nimeteuliwa na rais, nimeapishwa naye. Nimefanya kazi hiyo toka yaanze madaraka. Kabla ya hapo nilikuwa mtumishi kwenye serikali, kwenye wizara ya mambo ya nje kama afisa mambo ya nje daraja la pili. Ndipo nilipokutana naye wakati alikuwa waziri wa mambo ya nje kama mtakumbuka, na ndipo alipotambua uwezo wangu, alipotambua vipaji vyangu na uchapakazi wangu, akaniomba nimsaidie kwenye kampeni yake ya mwaka 2005. Tukazunguka naye nchi nzima, nikajifunza mengi, na alipofanikiwa, tulipofanikisha kampeni yake, basi akaniteua niwe msaidizi wake. Kazi ninayofanya sasa imenifundisha mengi. Nimesafiri nchi nzima, kila wilaya, nimesoma taarifa za maendeleo za kila wilaya, nimehudhuria vikao vya baraza la mawaziri karibu vyote kama msaidizi wa rais, nimehudhuria vikao vya halmashauri kuu ya taifa karibu vyote kama msaidizi wa mwenyekiti wa chama ambaye ni rais. Nimejifunza mengi. Nimejifunza kwamba kule wenzetu walikopiga hatua mbele siri ni nini, na kule ambako bado kidogo tatizo ni nini. Katika mambo niliyojifunza ni kwamba kule ambapo wamechelewa kidogo, moja ya matatizo makubwa ni uongozi. Kwa maana hiyo nikaona maarifa, uzoefu niliopata, na mimi nije nitoe mchango wa uongozi ya maendeleo ya kwetu. Kero za Bumbuli, jimbo la Bumbuli ni nyingi, wote mnazijua. Mnazijua kwa sababu nyinyi ndio mnaishi nazo hizo kero. Mgombea hawezi akaja hapa akawasimulia kero zenu, wote mnazijua. Kina mama mikopo, vijana mikopo, ajira, viwanja vya michezo viko vibaya, maji, umeme, kila kitu kwa kweli bado tuko nyuma. Sasa jamani, uongozi ni sawa na mbio za kupokezana vijiti. Inafika mahali mmoja anampa mwingine akimbie kwa kasi zaidi, atumie maarifa mapya ili kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Tumekuwa na mbunge kwa miaka 15, anaomba tena awe mbunge kwa miaka 20. Ninachoomba kwenu ni kwamba mnisaidie hicho kijiti nikipokee mimi sasa, nisukume ili nitumie maarifa mapya, nguvu mpya, uwezo zaidi, kasi zaidi, ili tuweze kuleta mabadiliko kwenye jimbo letu la Bumbuli. Kama nilivyowaambia, uwezo ninao, nguvu ninazo, maarifa ninayo, na sitawaangusha. Mimi ni kijana wenu, mimi ni mwenenu, mimi ni miongoni mwenu. Nakerekwa na hali iliyopo sasa. Tarehe 1 tuanze safari ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu, mabadiliko kwenye jimbo letu la Bumbuli. Inawezekana. Asanteni sana.